E bwana, baada ya kuwepo kwa tetesi za Moussa Balla Conte pamoja na Mohamed Doumbia kutolewa kwa mkopo kujiunga ndani ya klabu ya Singida Black Stars, bwana, taarifa ni kwamba wachezaji hao wamegoma, na tetesi zinaeleza kwamba wachezaji hao wamesema kuliko kutolewa kwa mkopo bora wavunjiwe mkataba wapewe chao, waone nini cha kufanya. Tunafahamu kwamba Yanga wameshakwisha kukamilisha usajili wa Mohamed Damaro Camara. Sasa inaeleza kwamba ni kama mabadilishano fulani kwamba Yanga wamchukue Damaro pamoja na Shikei, alafu na wao wawatoe wachezaji wao wawili kwa maana ya Moussa Balla Conte na Mohamed Doumbia kuelekea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Na tumeona Mohamed Damaro Camara ameshakwisha kujiunga na klabu ya Yanga mpaka mwishoni mwa msimu. Sasa taarifa tulizonazo ni kwamba mpaka sasa wachezaji wawili hao wa mkopo kutoka Yanga ambao wanapaswa kujiunga na Singida hawajaripoti kambini huko Unguja, ambaye ni Mohamed Doumbia na Moussa Balla Conte, wakati ambao wachezaji wa Singida wao wamesharipoti Jangwani, ambaye ni Mohamed Damaro Camara pamoja na Maarufu Shekei. Bwana, taarifa ni kuwa Singida inasikilizia mpaka Yanga watakaposafiri kuelekea Unguja ili waone kama wachezaji hao wataripoti ama hawataripoti. Taarifa za chini zinadai Conte, kwa maana ya Moussa Balla Conte, anataka alipo chake ale mataa na sio kwenda kwa mkopo, huku akiwa na mkataba wa miaka 3 ndani ya klabu ya Yanga. Sasa ni moja kati ya taarifa ambayo ipo kwamba wachezaji wamegoma kuelekea huko ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Mpaka sasa wachezaji wawili wa mkopo kutoka Yanga walikuwa wanapaswa kuwa wameshakwisha kujiunga ndani ya klabu ya Singida Black Stars, lakini mpaka sasa hawajaripoti wala hawajaelekea huko. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo ipo juu ya Mohamed Doumbia pamoja na Moussa Balla Conte baada ya kuwepo kwa taarifa kuwa wachezaji hao wa Yanga Moussa Balla Conte na Mohamed Doumbia watapishana wachezaji wa Singida Black Stars kwa maana ya Maarufu Shekei na Mohamed Damaro. Bana, nyota hao inadaiwa wametia mgomo kabisa kuondoka kwenda Singida kwa mkopo, badala yake wavunjiwe mikataba yao. Bana, vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba Yanga na Singida ni kweli kuna mazungumzo ya kufanyika kwa biashara hiyo ya wachezaji wanne, lakini ugumu upo kwa wachezaji wa Yanga. Bwana Doumbia na Conte kila mmoja ametia ugumu wake kuondoka kwa mkopo, wanataka wavunjiwe mikataba yao wasepe, kitu kinachowavuruga mabosi wa klabu hiyo, kwani itatakiwa walipe, ambapo bado mabosi wa Yanga wanapambana kumalizana na jambo hilo kwa haraka. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo ipo juu ya nyota hao Mohamed Doumbia pamoja na Moussa Balla Conte ambao inazungumzwa kwamba wao wamegoma kabisa kuelekea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo tunasubiri na kuona nini ambacho kitatokea ama nini ambacho kitafanyika baada ya kuwepo kwa tetesi hizo za hawa wachezaji kugoma kuelekea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Bana, tetesi nyingine ndani ya klabu ya Yanga ni kuhusiana na nyota Allan Okello. Moja kati ya tetesi ambayo imezungumzwa sana ya Allan Okello kujiunga ndani ya klabu ya Yanga. Sasa tetesi zinaweza kwamba bwana Vipers na Yanga wameshindwana kukubaliana kwa Allan Okello, hivyo Yanga wameacha mpango wa kumsajili Allan Okello na mbadala wake amesajiliwa Emmanuel Mwanengo akitokea TRA United. Bwana Okello alikuwa amekubaliana na Yanga kila kitu, lakini klabu mbili zimeshindwa kukubaliana huku mchezaji huyo bado ana mkataba mrefu na Vipers. Sasa Mwanengo ambaye ni nyota ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya TRA United bwana anacheza nafasi kadhaa, ndio maana Yanga waliweza kumsajili Emmanuel Mwanengo. Bwana Pedro Gonçalves alihitaji washambuliaji wawili na Yanga amekuwa active kushughulikia hilo. Kwa hiyo zile tetesi pia za Allan Okello kujiunga ndani ya klabu ya Yanga bwana ni kama sasa pia zinaanza kufifia baada ya tetesi hizi ambazo zinaeleza kwamba Yanga ni kama wameshindwana hivi na Vipers na klabu ya Yanga haitamsajili sasa kiungo huyo mshambuliaji Allan Okello raia wa Uganda katika dirisha hili dogo, kwani klabu hiyo inahitaji mchezaji atakayecheza katika michuano ya ligi ya mabingwa pia. Mchezaji huyo ameshaitumikia klabu yake ya Vipers Kwenye ligi ya mabingwa msimu huu. Jambo lingine linalokwamisha dili hilo ni kukamilika ni kuwa mchezaji huyo ana mkataba mrefu na Vipers na pia viongozi wake hawataki kumwachia kwa sasa. Yanga watarudi dirisha kubwa la usajili kama kocha atamhitaji kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo pia moja nyingine kati ya sababu ambayo inafanya Yanga kutokumsajili Allan Okello kiachana na wao kushindwana na Vipers, tetesi pia zinaeleza kwamba Allan Okello pia ameshakwisha kutumika kwenye ligi ya mabingwa na Yanga wanataka mchezaji ambaye pengine watamtumia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambako wako kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo ni moja pia kati ya tetesi ambayo ipo juu ya Allan Okello. Lakini tetesi nyingine ni kwamba Dennis Nkane bwana amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya TRA United kwa mkopo. Kwa hiyo Dennis Nkane baada ya tetesi kumuhusisha kwenda Mbeya City, nyingine zikimhusisha kutakiwa na JKT Tanzania, wana tetesi zinaeleza kwamba Dennis Nkane tayari amekamilisha usajili wake ndani ya klabu ya TRA United na atakipiga huko. Kwa hiyo ukiachana na kugoma kwa Mohamed Doumbia na Musa Bara Conte, bwana Dennis Nkane yeye ameelekea zake huko ndani ya klabu ya TRA United, na taarifa inaeleza kwamba nyota wa Yanga Dennis Nkane rasmi uhamisho wake wa kujiunga na TRA kutoka Yanga umekamilika baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Bwana Wanda Kid anatarajiwa kutua Zanzibar kuungana na TRA katika Kombe la Mapinduzi, wakati huo pia Yanga na TRA wakiwa kundi moja. Kwa hiyo taarifa nyingine ambayo tuko nayo ni hiyo, lakini kubwa zaidi ni nyota hao kugoma kuelekea ndani ya klabu ya Singida Black Stars baada ya makubaliano pande zote mbili. Bwana, ni kama nyota wa Yanga Mohamed Doumbia na Musa Bara Conte, tetesi zinaweza kwamba wamegoma na wao wanahitaji kuvunjiwa mkataba na sio kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo taarifa iko hivyo ama tetesi ziko hivyo, lakini pia Allan Okello ni kama dili linaenda kufa kutokana na Yanga kushindwana na Vipers kwa maana ya ofa ambayo Yanga ameitoa, lakini sababu nyingine ambayo inaenda kukwamisha jambo ni kutumika kwa Allan Okello kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hana sifa ya kutumika na Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa sababu ameshakwisha kutumika. Kwa hiyo ni moja kati ya tetesi ambayo pia ipo, lakini kubwa zaidi ni kusubiri na kuona, kwa sababu tayari dirisha dogo la usajili limeshakwisha kufunguliwa mpaka tarehe 31 ya mwezi wa kwanza tutapata kujua mbivu na mbichi imetiki ama haijatiki. Mohamed Doumbia na Musa Bara Conte watakubali kwenda kwa mkopo ndani ya klabu ya Singida Black Stars ama la, na itakuwaje? Yote kwa yote tutapata kufahamu juu ya tetesi hizi ambazo zipo kuhusiana na nyota hao wa Yanga Musa Bara Conte kukataa kwenda ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo pamoja na Mohamed Doumbia. Wakati huo pia tetesi zikieleza.